Baba,
Pastor.
hujambo?
Sijambo Pastor.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe sana Pastor.
Umetoka wapi?
Trans Nzoia.
Ulipanda gari wapi?
Sikupanda, nilipanda tu Mtito Andei mpaka Voi peke yake kwa sababu ya wanyama wakali
Umetoka Trans Nzoia na nini?
na baiskeli.
Hiyo baiskeli iko wapi?
Iko hapo kwa.
Nenda uilete.
Mzee wa umri zaidi ya miaka 72 aliweza kusafiri umbali wa kilomita 900 akitumia baiskeli kutoka maeneo ya magharibi Trans Nzoia hadi Mavueni, Kilifi County kwa kanisa la New Life Church linaloongozwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero. Mzee huyu amesema kwamba aliweza kusaidiwa tu kwa kubebwa kupita Mtito Andei kwa ajili ya kuwa salama, kwa sababu angeweza kuumizwa na wanyama. Mchungaji wa Mungu Pastor Ezekiel Odero aliweza kumuuliza mzee mbona akaamua kuchukua hatua ya kusafiri kwa baiskeli hadi Mavueni, Kilifi County. Mzee huyu alimwambia kwamba alienda hadi kanisani la New Life ili akaweze kumwona mchungaji wa Mungu Pastor Ezekiel Odero ana kwa ana au moja kwa moja, kutokana na zile miujiza ambazo alikuwa anaona akitenda kwenye runinga. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero aliweza kuguzwa na tukio hilo na kuweza kuwarai waumini kuwa wawe na imani kwa kuwa Mungu atawatendea. Kwa kuwa mzee huyu alikuwa ameweza kufika kule kwa kutumia baiskeli, mchungaji wa Mungu Pastor Ezekiel Odero aliweza kumzawadi pikipiki mpya ambayo aliweza kutuma wafanyikazi wake waandamane na mzee hadi Kitale wakaweze kununua pikipiki hiyo na kumpatia kama zawadi. Alisema angeweza kumnunulia gari, ila utunzi wa gari unahitaji hela, na hivyo basi kama mzee hana biashara za kumkimu hangeweza kulihudumia hilo gari ipasavyo. Hebu tusikize mzee huyu alivyokuwa akinena kutokana na safari yake ya kutumia baiskeli kutoka Kitale hadi Mavueni, Kilifi County kwake mchungaji Pastor Ezekiel Odero.
Baba,
Pastor.
hujambo?
Sijambo Pastor.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe sana Pastor.
Umetoka wapi?
Trans Nzoia.
Ulipanda gari wapi?
Sikupanda, nilipanda tu Mtito Andei mpaka Voi peke yake kwa sababu ya wanyama wakali
Umetoka Trans Nzoia na nini?
na baiskeli.
Hiyo baiskeli iko wapi?
Iko hapo kwa.
Nenda uilete. Ametoka Trans Nzoia na baiskeli mpaka huku. Aliniambia nimekuona, nimefurahi. Nilikuwa nakutafuta. Mimi nikamwambia sasa mimi kuanzia kesho nitakutafuta. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda. Wewe waweza Bwana. Wewe waweza. Wewe waweza Bwana. Ako wapi? Hoja mimi pia nilikuwa namuona kwa TV. Sasa sikujua amepitia wapi. Baba,
Pastor.
umetoka Trans Nzoia na baiskeli
Pastor.
mpaka huku.
Pastor.
Uko na miaka mingapi?
Zaidi ya 72 huko.
Sasa uko na ngapi?
Nimepita 72, niko mbele.
72
niko mbele.
Kwa nini ulikuja na baiskeli?
Mtu mwingine alinifungia mapeni yangu nikashindwa kutumia gari. Nikasema
Au kuwa na mapeni ya gari?
Nitaka nitumie transport na akanifanyia ukora.
Nani?
Mtu tu jirani huko.
Ulimuitisha transport akusaidie? Kwa unafanya kazi gani?
Mimi sifanyi kazi.
Hauna nyumba?
Nalima tu kidogo kidogo.
Uko na watoto?
Wako.
Vijana?
Wasichana.
Vijana
Wawili.
hawakuwa na pesa, hawana kazi.
Hawana.
Sasa shamba lako linatosha naje?
Eka moja.
Ndio unalima mahindi na haingekupa nauli.
Haikunipa.
Ni hiyo hiyo pia watoto wa kule.
Hakuna.
Ulikuwa wataka nini?
Nataka nimuone Pastor Ezekiel kwa uso.
Kwa nini?
Kwa sababu ya yale nilikuwa naona kwa TV.
Niko hapa basi. Sasa mimi pia natamani hii baiskeli yako
Pastor.
ukiacha ni sawa, ukirudi nayo ni sawa, lakini nitakununulia pikipiki mpya ili sababu gari huenda itakushinda na gharama. Pikipiki gharama yake ni rahisi.
Pastor. Pastor.
Ili isizuiliwe kubebwa kutoka Mombasa mpaka huko, sababu ikiwa na mafuta basi hazitakubali.
Pastor. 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 Pastor.
Sasa lazima inunuliwe ikiwa haifanyi kazi, ama nikupe mmoja wa mzee uende naye mpaka Trans Nzoia mpaka kwako akununulie hiyo pikipiki akuweke kwa nyumba.
Pastor. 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 Pastor.
Unajua kuendesha?
Naweza kujifunza lakini sijaendeshako.
Aya, sasa hii nitakupa nauli ya kurudi, utaibeba kwa gari. Wakati ule unajifunza pikipiki bado unaweza kutumia hii, sababu nikikupokonya hii nitakuwa nimekuvunja miguu, si ndio?
Pastor. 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 Pastor.
Lakini mimi pia naomba Mungu aniongezee kiu ulionayo kwa Mungu, nimtumikie miaka mingi, ili wakati nitakuwa na umri wako nisiseme mimi ni mzee, niwe na kiu kama yako, nami nimtumikie Mungu.
Pastor. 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 Pastor.
Asante kwa kufika.
Asante Pastor.
Umenihubiria injili kubwa sana.
Asante Pastor.
Sawa. Nitatafuta mmoja wazee ataenda na wewe, sababu kubeba pikipiki mpaka hapa mpaka Trans Nzoia watakusumbua, watasema iko na petroli, sababu lazima iwe tested. So ataenda na wewe, mtabeba hii.
Pastor. Pastor. Pastor.
Ukifika huko ataenda kwa duka akununulie pikipiki mpya ambayo haijawahi tumika na mtu, aweke jina lako.
Pastor. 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 Pastor.
Asante babangu kwa kunitembelea huku mahali niko.
Asante Pastor. Pastor.
Mungu akubariki.
Pastor. Amen.
Nimefikiria kumnunulia gari lakini itamsumbua na mafuta na service. Lakini pikipiki na hiyo eka yake moja, si hata ikiwa na ka problem kadogo, ikiwa mpya si ataendesha kwa miaka mingi bila kuharibu. Na anunuliwe ile ambayo haiharibiki haraka, ile Honda ama Yamaha, ile ambayo haiharibiki haraka, hata kama ni pesa nyingi. Asinunuliwe zile za China, zile za hapana. Sitaki babangu ashinde akiwa anaruka kama kunguru.
Alinipata huko kwa shamba huko akanishtua. Akaniambia, Pastor, nimekuja kukuona, nimefurahi. Nimekaa hapa sasa wiki nzima. Lakini nimejua huko huko nimekuja nikuone, sasa nimekuona. Nikamuuliza, ulikuja lini? Nimekuja siku fulani. Umetumia njia gani? Nimekuja na hiyo baiskeli yangu. Lakini kufika hapa kwa ajili ya wanyama nimeomba lift. Wakanipa. Ndio maana huwa anasema wakati nafanya ibada nikiombea watu, mwingine amechukua kipochi chake aende. Hajui kilichotuleta. Umesikia kile kimemleta? Kumuona Pastor Ezekiel. Nani atalipa gharama amuone Yesu? Ikiwa kumuona mtu ametumia baiskeli. Kwa yale yanayofanyika hapa amekuja kuona huyu anayefanya hayo. Ni wewe. Na amenikuta huko, niko na yebo yebo natembea tu huko. Ndio maana huwa anasema wale ambao natumika na wao, mngejua mnatumika na nani. Mimi sijisifu. Lakini you are poor because you don't know who your father is. Yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu. Angekuwa na means ambayo anaweza kufanya nao biashara, ningemnunulia hata gari ya visi. Asiwahi endesha kitu tena, abebwe. Inanisumbua. Na sitaki kitu ambacho, sababu visi engine capacity yake si ni 1000 cc. Si ndio? Sasa mnijibu na mko na magari, sitaki magari yenu, nataka mchango wenu ya maneno, sio pesa. Si ni 1000 cc? Hiyo ni kuweka mafuta kidogo tu. Mafuta ya visi ni sawa mafuta ya pikipiki. Ha? 3000 mafuta tu. Mafuta ya visi. Mafuta ya visi ni sawa. Kwani anaenda nao wapi? Lakini watamuibia side mirror. Unajua unaweza kumnunulia mtu kitu ukamweka hatarini. Si ndio? Pesa zingine nitampa aende afanye nao biashara. Ukitaka kusafiri baba, siku ile unataka kuondoka, utamwambia mtu, unatoka lini? Watoka lini baba?
Baada ya mesa ya Bwana.
Haya. Kwa hivyo Jumapili.
Pastor.
Utanikumbusha. Saturday. Asante sana babangu, asante kwa kufika.
Asante Pastor.
Umenihubiria injili sitawahi sahau. Sitaki kuzeeka at the age of 70. Labda nianze phase nyingine ya injili at the age of 70. Ikiwa sasa niko 40, inamaanisha phase 2 ya injili naanzia 70. Baiskeli kutoka Trans Nzoia mpaka hapa. Anasema mimi naenda Mombasa kuona huyo pastor, nimuone huyo mtu huyo, na hizo vitu zinazofanyika huko. Bwana ni wewe tu. Mimi huwa namwambia mke wangu, sidhani kama tumelipa gharama. Sidhani. Bwana ni wewe tu. Kuna watu wanaostahili kuingia mbinguni.
Kuna watu wanaostahili kufungiwa geti ya mbinguni hata wasikanyage na wameokoka. Kuna watu wanaostahili taji. Kuna watu ambao hawastahili hata kofia iliyoraruka, na ni wachungaji. It's not the amount of money you have, the passion. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Yesu wangu nikupe nini Bwana ni wewe. Kuna rafiki yangu mwingine amenipigia simu akaniambia, Pastor, nataka kuja ibada lakini mahali pa kulala.
Natoa shukrani kwa mtu wa Mungu, pasta wangu Ezekiel, kwa yale makubwa amenifanyia kwa kutoa pikipiki ifike kwa mikono yangu. Kwa hivyo langu ni kumpongeza Mungu, kumpongeza pasta wangu na kumpongeza ndugu yangu ambaye ametuma siku ya leo tumefika huku. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba Mungu aendelee kubariki pasta wangu ili aendelee kufanya makubwa zaidi kuliko haya.
Asante mtazamaji wetu wa The Great TV 254, subscribe, share, comment katika chaneli yetu ili tunapoweka kitu kipya unapata ujumbe mara hiyo hiyo. Bye for now, tupatane katika makala yajayo.